Mwandishi wa habari Shafii Dauda na mwenzake Benedict Felix wamenusurika kutumikia kifungo cha miezi 12 gerezani baada ya kufanikiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kuchapisha maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Hukumu hiyo imetolewa hii leo na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Godfrey Isaya baada ya washtakiwa hao kukiri kutenda kosa la kuchapisha maudhui mtandaoni kupitia Shafii Dauda Online TV bila kuwa na leseni ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Awali akiwasomea washtakiwa hao shtaka linalowakabili kabla ya kutolewa hukumu hiyo, wakili wa serikali Faraji Nguka amedai kuwa washtakiwa hao walitenda kosa hilo kati ya tarehe 11 Juni na Septemba 2019 jijini Dar es Salaam, wakati wakifahamu kufanya hivyo ni kosa la kisheria. Baada ya washtakiwa hao kusomewa mashtaka yanayowakabili na kukiri kutenda kosa hilo, wakili wa serikali Nguka aliomba mahakama hiyo kutoa hukumu kwa washtakiwa hao ikiwa ni pamoja na kutaifisha vifaa walivyotumia kutenda kosa hilo kuwa mali ya serikali. Kufuatia ombi la upande wa mashtaka, hakimu Isaya aliamuru kutaifishwa kwa vifaa vilivyotumiwa kutenda kosa hilo kuwa mali ya serikali. Emmanuel Samuel, TBC.